Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuna haja ya kuwawekea mazingira bora vijana wanaochipukia katika ujasiriamali ili kuwasaidia kuendelea kukuza uchumi jumuishi na endelevu nchini. Rais Mwinyi ameyasema hayo alipofungua mkutano wa tatu wa pamoja wa Taasisi ya Utafiti na Uchambuzi wa Sera za Jamii na Uchumi Zanzibar ZRCP katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahari mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Tunaelewa pia kwamba vijana wanaochipukia katika ujasiriamali ni muhimu sana katika kukuza uchumi jumuishi na endelevu kwa taifa letu. Hivyo tuna haja ya kuwawekea mazingira bora na rafiki ili waweze kubuni biashara zenye faida kubwa na kuviendeleza vipaji vyao kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, hapa Zanzibar tunao wajasiriamali vijana wenye vipaji tofauti ambavyo vinahitaji kuendelezwa na kukuzwa. Ni matumaini yangu kwamba matokeo ya utafiti huu yatakayojadiliwa hapa pamoja na mada zitakazotolewa kwenye mkutano huu zitasaidia kutoa mwelekeo wa namna bora ya kujenga mazingira wezeshi ya kukuza na kuanzisha biashara changa zinazoinukia. Kwa mnasaba huo, Zanzibar inayo kila sababu ya kuanzisha mfumo wezeshi wa biashara zinazochipukia zenye uwezo wa kukua kwa haraka ili kustawisha maisha ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Katika mkutano huu mtajadili matokeo ya utafiti uliofanywa na ZRCP kwa kushirikiana na taasisi za serikali, ubalozi wa Uholanzi, UNDP na USAID. Utafiti huo unaitwa Scoping Study on the Startups Ecosystem in Zanzibar. Unatoa ushahidi kuhusu uwepo wa mazingira wezeshi, vipaji, masoko na upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali wa biashara zinazochipukia zinazotarajiwa kukua kwa haraka hapa Zanzibar. Matokeo ya utafiti huu utasaidia kuainisha aina ya teknolojia na sekta ambazo zinastahili kupewa kipaumbele kwenye kukuza ubunifu wa biashara hapa Zanzibar.
Tunashukuru sana kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanachokitoa kinakuwa kinasukuma maamuzi ya serikali ambayo yanatokana na utafiti wa kishahidi. Na leo hapa, Mheshimiwa Rais, ni katika hatua nyingine ya kuhakikisha kwamba tunakokwenda huko, hususan wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wako inajikita zaidi katika kuhakikisha utekelezaji wote wa miradi yetu ya maendeleo yanasukumwa sana na sayansi na teknolojia.